Wewe.
Nyuma mikono.
Kwenda huko.
Nyuma mikono wewe.
Nyuma mkono bwana.
Nitakuelezea mkono nyuma. Acha wewe just cooperate. Ikuwe haraka.
Na hii simu unajifanyanga. Angalia pale. Video iko wapi? Video iko wapi? Usiongee. Video iko wapi?
Oya, Kuhusu video.
Ongea bwana. Aya, ongea.
Video si mimi naweza toa. Ni nani?
Ni nani?
Ni director wangu ndiye anaweza.
Director mgani?
Hiyo ni uongo.
Unaona auntie yake hajaona uzuri wa Kito, anaona tu hii ubaya imetokea hapa katikati. Unajua Tamakas, tukiwa na wewe sijui nini itanifanyikia kesho.
Yes, hauwezi jua.
Na anything it can happen, siwezi anza kukublame na thing here ni mujae live leo.
Mjae leo tunataka tu Muongee na Kito.
Musikie Kito anasema nini. Yeah.
Yes, si ni hivyo?
Yeah, ukitaka kupiga simu ongea na Kito leo, piga.
Leo.
Hello our good people, welcome back to Kito Smart KE TV and of course mi naitwa Namu ama ukipenda Namu TV. So niko na director wangu hapo, my director Marcus. Sisi ndio tulibaki kuwa update kila kitu inaendelea. And before niendelee, mimi nasemanga thank you so much for your support, endless support since day one mpaka mahali tumefika. It's because of you guys. Uko una comment, uko una like, uko una watch, uko una view, ama unafanya nini, una share.
Una share.
Hiyo ndio tunasema endless support, that one. So keep supporting and good things will be coming. Na ukituona hapo tuko na furaha. Waswahili walisema ati furaha kama
Furaha kama
tasa alijifungua mapacha wawili.
Alafu hakuwa na furaha hiyo nayo hivi hata sijui. By the way, sijui Kiswahili sana.
Nilisikianga hivyo ati alikuwa na furaha kama tasa alijifungua mapacha wawili. So tuko na furaha because good news are coming. Stay tuned, stay connected. Leo hamtaamini. And the good news is Kito ako sawa, si ndio? Hebu kwanza waambie Kito ako sawa.
Guys, You know, appreciate, nasema thanks for everything, for your support, for your comment, for sending something, for everything.
Hey. Manze, wamekuwa na sisi bana.
Na appreciate kwa maombi. Hey, manze nyinyi tu Mungu awabariki. So Kito, at least Kito saa yako fiti ile mbaya mbaya ama kwa fiti sawa sawa.
Ako poa. Sawa sawa, si mbaya mbaya.
Ako vula hii.
Ako vula, mambo iko vula.
Okay, so guys, leo jioni I think tutaingia live na Kito mwenyewe awaongeleshe, mpige calls, mcomment, reply, reply pia call, apick calls ama namna gani?
Yeah, leo ni ile siku anasemanga weka bando.
Yeah, we are
Tafuta bundle saa 3 kuwa na bundle zako. Ya nunua kama zile package za 1 hour ama
Hao watu wetu ni watu wakubwa, hao watu wanatumia wifi.
Wifi. Oh, by the way, pole sana, pole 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 pole. Wifi kama inaisha leo lipia, lakini najua iwezi isha.
Yeah.
Tuko katikati ya mwezi, right?
Katikati
ya huwa inaisha ma end months hapo. So unajua wifi iko sawa.
Ili lipwe iko fine.
So, kitu nawaambia ni nini? Wa charge simu.
Yeah, mcharge sasa.
Kama ni simu na charge, charge. Kama wewe ni wa lapi, sawa. Kama wewe ni wa TV pia, tuombe sana stima isipotee, stima isipotee because so guys, tusiwape story mingi sana, panganga mingi.
Charge. Kama ni TV, make sure stima isipotee.
So tumeongea na Kito, tumeongea na Pastor Nancy kwa sababu ako kwake, tumeona Kito ako in a good condition na amesema amewamiss sana, amewamiss. So amesema today lazima aingie live manze.
Lazima
aingie live. Aone mafans wake wanasemaje. Kwa support yenu lazima muone support yenu ilifanya kazi. So Kito leo anaingia live na tutakuwa na yeye, but sasa bado ako Pastor Nancy. So Pastor Nancy amesema ako sawa na ako good kutoka, but sisi wenyewe tukijisikia atoke aende kwake ni kwetu, lakini Pastor Nancy amesema kila kitu iko sawa. But sisi kitu tunasema lazima kwanza kuje mudecide. Kitu ya kwanza mudecide anarudi kwake ama anahama, because hiyo ndio kitu by the way hata Pastor Nancy bado yeah, ameongelelea hiyo kitu, kuhama, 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 because alikuwa amesema hata pastor hata kama watamkinga, but kuna venye you never know.
ameongelelea You never know by the way.
Yeah, unaona?
Hata kama ni wewe pia.
Yeah.
Aha, umekingwa ama okay, umefanyiwa kitu okay, sawa ni sawa. Ulipatana na mtu mahali kwa njia akakunyang'anya simu akakupiga, na huyo mtu ni jirani yako, si ndio?
Yeah.
That's my example.
Yeah.
Alafu jamaa unamuonanga tu akikuona kila place yoyote anakubuli.
Yeah.
Kila anakubuli. Hata kama amekuomba msamaha, pole, nimekusamea, sitakupiga tena, utakuwa na amani hata ukikutana naye mahali.
Yeah, uwezi, of course.
Yeah.
Wanasemanga mtu kama amewahi kuibia, hata by the way wanasemanga tu mwizi akiiba, ama wanasemanga hiki tunajaribu kuinini. Okay, mtu kama amewahi kuwa mwizi na kitu ipotee, hata kama huyo mtu alikuja akamwambia mimi niliacha wizi, hamtawahi amini.
Yes. Hamtaamini, yeah.
Ni ngumu. Unaona, hata jambazi sasa kuwa anaua watu, anaua watu, si ndio? Alafu arudi kanisani ati ameokoka.
Hata pastor ataona, eh, we si ndio Tutamshuku.
Mtamshuku sana.
So bado unaona itakuwa ni hard kuanza hata kama atakuwa amekingwa because hiyo area anajulikana sana na watu wanajua hiyo area. And remember kulikuwa na wale watu wawili wenye, si ndio alikuwa Rasna yule jamaa
Alikuwa rasmi huyo jamaa mwenye alikuwa amevalia na huyo jamaa. So hatuwezi jua anyway, but tutangoja daktari atuambie story ya huyo jamaa.
Haki atajua pale.
But guys, the whole story, we're just giving you updates, but the whole story nataka tukue kwa live leo, muongee na Kito mwenyewe, msikie sauti yake vile anaongea mwenyewe, una get?
Yeah, juu amewamiss mbaya sana. Anashindanga tu akiuliza mafans wangu wanasemaje?
Amewamiss mbaya sana. Aya, anakaa tu mafans wangu,
Hata tumekuwa tukimuonyesha comments zenu venye mnasema Kito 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 Kito, mpaka hiyo kitu ikampatia ile nini ya ile tuseme ni tamaa ya kutaka kuwaona, kumeet na nyinyi, na akasema by saa 3 bana, mimi liwalo na liwe, lazima nipatane na mafans wangu, amenisupport sana na kwa hii time yote, but kila kitu itakuwa sawa.
Lazima muongee naye.
But Miriam pia tumejaribu, lakini pia
Okay, yes, na umekuja vizuri naam. Kuna fan fulani alipiga simu akaulizia story ya Miriam inaendelea aje, huyu Miriam mnampeleka aje? Una get? I think guys, kuna tuliachilia hapo hivyo video, but kuna wengine hata pia wamecomment hapo hivyo, Miriam tuachane na hii story zetu, si tuache akae hivyo venye inafaa akae hivyo ama
Okay, yeah, sisi tulikuwa tumeachana na story ya Miriam by the way, but kuna yenye video tulikuwa tumewekea pale. Sisi tulikuwa tu tunafanya
Fan alisema, huyo fan mwenye alipiga simu alisema sisi tunatafuta Miriam.
Ndio nataka kuclarify.
We are not.
Sisi hatutafuti Miriam. Like ilikuwa ni jana.
Ilikuwa jana.
Yeah, like jana tulikuwa tu tumeenda kufanya shoot zetu, tulikuwa tunajaribu kufanya test because tulisema tutangojea Kito sana mpaka arudi. So tulikuwa mimi na Marcus tumeingia street tujaribu kufanya test tuone itakuwa namna gani. Lakini before hata kama hatujaanza, hata kama hatujapata mtu, ndio tulikuwa tumeanza kuangalia angalia itakuwaje, but hatukuwa tumepata mtu. Unfortunately kuna jamaa alikuja tu katuuliza nini, nyinyi ni watu wa media nini, tukamwambia sisi tunakonga na kamera zetu, lakini akatupatia story mingi, akatuambia kuna mtu amekuwa pale hapo area yao anasumbua watu. So tukamuuliza maswali kadhaa kadhaa kadhaa, akatuambia ni mtu anasumbua watu vibaya sana na amekuwa tu hapo hiyo.
Before ende sana guys, before ati ni aje hiyo area yenye ilikuwa, hatukuwa tumeenda mbali sana kutafuta couples, ilikuwa around kwa Kito place karibu yenye tunaishi. So Miriam alipatikana place yenye karibu tunaishi. So which means ye anatafuta Kito.
Yeah. So tukaenda pale si tukapata kumbe ni Miriam ndio anaongelelewa hapo. So si tukajaribu kusikiza sikiza, but alikuwa na mention Kito, ana mention daktari, alafu ana mention Pastor Nancy.
daktari, ana mention Pastor Nancy.
Unaelewa?
Unajua Pastor Nancy sasa ndio yeye ndo ako na Kito.
Yeah.
So una get, unajua pia najaribu kujiuliza ama hii vitu pia zinamuonesha place yenye Kito ako juu it's just si mbali guys, ni around.
Yeah, ama maybe
Ni juu unajua alijileta hiyo place. Na huyu jamaa amesema tu mtu ni mgeni hajakaa huko hivyo for long.
Yote tulikuwa tunaulizana anatafuta nini huko, amejuaje hiyo place, ama nijaribu kumuonesha pia, ama ulikuwa unafikiriaje?
Ndo najaribu hata nashindwa, najaribu kushindwa, nafikiria hapa hivi alipatikana aje, alijua aje hawa watu wanaweza patikana place fulani.
Yeah, so tukasikiza sikiza kidogo, alikuwa anataja tu Pastor Nancy, Kito, daktari, Pastor Nancy, Kito, daktari. But tukiendelea kidogo akafika mahali akaanza kuomba kama wanaomba msamaha.
Kama yeah.
Sijui Kito samee, Kito samee.
Samee.
Tukajaribu kumuuliza ulimfanyia nini?
Guys, hata kama ni wewe, unajua kuna watu wengine pia walikuwa wanauliza huyu mtu anamaanisha nini. Hata kama ni wewe pia huwezi elewa kitu yenye alikuwa anaongea.
Yeah, hatukuwa tunaelewa.
Juu ukimuuliza kitu anakuita daktari. Ukimuuliza kitu anakuita kitu.
Mi hata in fact
Ukimuuliza kitu anakuita Pastor Nancy, anakuita na kwanza alikuwa anaita Nancy, alikuita daktari.
by the way, hata aliniita daktari. Daktari, wewe sijui daktari.
Umeanza kuwa ni kama umeanza kuwa daktari.
Mimi sasa mimi nashindwa nimekuwa daktari wapi?
So guys, huyu mtu but alikuwa anaongea alafu akasema sijui msamaha, pole. Sasa kitu yenye inaleta shida ni anaongelea kitu tu moja, only one word, ananyamazia hapo hivyo, hauwezi jua anaongea aje. Ama ulikuwa unamuelewa
Nilikuwa najaribu kumuelewa lakini nashindwa. But mi naona tu kitu hiko ni kama ni msamaha anatafuta, labda kuna
kama anatafuta msamaha, but we don't care, us we don't care, we care for you guys.
but alikuja yeah, we don't care. Sisi we care for you.
Kitu yenye mnatuambia tuachane na yeye, tunaachana na yeye. Hiyo ni msamaha.
Yeah, na walisema wanataka ateseke kabisa. So sisi tuko huko, sisi hata hatujui alienda wapi after pale. Sisi tuliachana naye endelee kuteseka huko, wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Naona ndio hiyo imeanza kumkuta.
Yep. Ishaanza kumkuta.
Yeah, but sasa Pia hatujui ule mwingine naye alikulia.
Okay, so yeah, nilikuwa nataka kuuliza what about Griffin naye sasa. Sasa yeye anaendelea. Jamaa alikufa?
Juu ni kama walikuwa wameanza kupendana pendana ama daktari alifanya sijui wapendane.
Hawa watu ujue hiyo story yenye ilikuwa watu walikuwa wanapendana kuanzia kitambo. Story ilikuwa kwa 2KTV.
So ni ile bond bado inaendelea.
Hiyo hiyo bond bado iko tu. So unaona the way we got these guys walikuwa bado wako ni kama watu kwa relationship. Una get?
Unaangalia pia kuna venye alikuwa na ya
Griffin anakea bibi yake kama demu yake anamkea.
kuna time hata walikuja akamkalia pale akamkalia sijui nini.
Unaona? Will you notice kitu hapo hivyo?
By then ni ukweli.
Yeah.
Watu wako kimoja.
Hawa watu yeah.
But jana hawakukuwa wote, si ndio?
Jana we only got alikuwa Miriam peke yake ndo tulipata.
Miriam peke yake. So sijui kama Griffin amekufa, hatujui.
Hatuwezi jua ama amepotea, labda yuko Kenya, hatuwezi jua.
Hatujui ama amepotea, hatujui, hatujui. So sisi tulikuwa na Miriam peke yake pale, na hiyo tu ndio tunaweza waambia, sisi hatutafuti Miriam.
Alafu mtu ananipatia wasiwasi ni huyu jamaa Rasta. Mafans wengi wameongelea hapa hivi Rasta.
Rasta.
Unajua Rasta aliaishika Kito mara ya kwanza. Mara ya kwanza aliyemshika.
Okay.
So this ni mara ya pili.
Okay.
So huyu jamaa ananipatia stress sana. Hata pia mimi sikai na amani.
And that's what tunajaribu kuinsist Kito ahame.
Una get? Na hatujui tena Rasta mwenyewe ako wapi. Una get?
Ako wapi ya? Because kama ni mtu basi ni kama amezoea. Ama hiyo ndio kazi yake inakuanga main yenye anapata kitu. Kutesa watu.
Hiyo kitu nafaa tufikirie hapo hivi.
So ukiangalia mtu kama Rasta hatujui plan yake, na hii ni mara ya pili kutesa Kito.
Hii ni mara ya pili ya.
So that's why tunajaribu tuone vile tunaweza saidiana kama familia ya Kito tuweze kumtoa hiyo place, ni kweli?
Yep.
Because hatutaki, wanasemanga, na mimi napenda kutumia misemo ati usipoziba ufa utajenga kuta.
Yeah, inakuwaga hivyo. Yes, yes. Utajenga
Sasa heri tuzibe hapa ya kwanza yeah, kuliko kwenda kujenga.
kuliko tujenge.
So hatutaki kuja baadaye tuanze kuwalilia ati Kito alishikwa tena, Kito ameshikwa tena, Kito ako na ras.
Ati tena Kito amepotea tena, yeah.
Sasa hiyo ndio hatutaki.
Kito sasa amekatwa mguu.
Ati sijui
Kito sijui amefanyaje. You know, by the way, you don't know our guys sai next time wakikupata na venye tuna expose hapa hivi mpaka kwa nini kwa video wanaweza fanya kitu kingine mbaya sana.
yeah. Yeah, wanaweza fanya kitu, yeah, kitu yoyote mbaya.
Yeah.
So that's why tunataka tusaidiane tuone hapa. Kuna fan alikuwa amesema tufanye ati challenge sijui ya ilikuwa sijui ni ya Robe Robe ama Soso.
Oh, challenge ilikuwa ya so.
Kulikuwa na Soso.
Yeah, nakumbuka ilikuwa alipiga
Yeah, so huyo fan by the way alikuja na idea, but then nikaona it can make sense Kito akikuja aende tu kwa nini, yani aende tu place ingine, because hiyo place hata Pastor Nancy alikuwa na insist atoke hiyo place yenye yako ajaribu kupata place ingine yenye anaweza kaa, because anything can happen, unaelewa? Vitu zingine you can't sema ati I'm sure nothing can happen. So hiyo ilikuwa nini vitu tulikuwa tunafikiria. Yeah, huyo mwenye alikuwa amesema hiyo challenge, nikaona it's a good idea, we can start the challenge, but good information bado Kito atakuja mwenyewe aweze kuwapatia update. Sisi ni kuwapatia tu, yani at least venye kunaenda, venye kunaenda.
yeah, venye kunaenda at least tunapatia hint na mjue kitu yenye inaendelea guys.
Yeah.
Juu nyinyi ni kila kitu.
Yeah, so
Bila nyinyi si hatungekuwa penye tuko hapa hivi.
tukifanya
Bila nyinyi hatungekuwa tunachukua hizi video, tunachukua za kufanya nini?
tupeleke wapi?
Tupeleke wapi?
And bila hao maybe hata Kito angekuwa amepatikana.
Angekuwa amepatikana.
Si ni ukweli?
Si eti maybe angekuwa amepatikana.
Totally.
Juu kama I talked to mom, mom alikuwa down. But the way nilimwambia the fans contributed and they did everything. Mom alisema tu baraka. Mom, by the way guys, mom aliwasalimia na akasema nyinyi ndio ni watu wa maana sana na Mungu awabariki sana.
Bedha aliwaombea.
Yeah, that's what she told me.
Yani kama kuna venye tungepata tu hata yani at least mama aweze kushukuru mafans wenyewe wasikie, kama vitu kuna venye tungefanya,
Ni venye tu ako mbali but ni venye tu ako mbali but
ni venye ako mbali. Kama angekuwa hapa sahi tungemweka hapa mwenyewe awasalimie kidogo, awashukuru hata mwenyewe juu hata by the way yeye ange insist mwenyewe, so mambo ingekuwa vulai, lakini ni sawa tu, atakaa kwa mbali.
hatungemweka yeye mwenyewe ange insist awashukuru. Yeah. Ingekuwa vulai.
Unajua nasemanga baraka zinakutanga mtu atakiwa mbali. Mtu anaweza kuwa hapa anenee mtu baraka mwenye ako Nakuru, mwenye ako sijui Kisumu, mwenye ako wapi, na baraka zitamfikia, si ni kweli?
Yeah.
So najua ameweza kuwaombea pia na ameweza kuwashukuru na ameweza kuwa bless sana wenye ameweza ku come through at this period of hard time. So that's all. And kuna kitu kingine Makasi ni labda
Yeah, you have to talk about something.
yeah.
I got some comments and hii kitu by the way lazima niongee pia mafans tuongee nao.
Story about Bob.
Bob, Bob, by the way.
Unaget?
That man. Hey.
Yeah. About Bob, mafans by them mmetuambia hapa hivi juu sasa si tunawasikia nyinyi, si tunawafuata nyinyi.
Yeah, ni ukweli.
Mafans wanasema Bob tumsamee, yes, but asirudi job. Na Bob yeye mwenyewe na yeye analia, anasema kuna shida mo, inafaa arudi job. But guys, unajua hii kitu by the way, najaribu kufikiria hiyo kitu juu ni kama wanasema tusimuamini huyu jamaa juu hatuwezi jua pia. By the way, hatuwezi jua. Griffin also did that. Una get?
Yeah, that's true. Na ndio huyo venye alifanya yote ikatokea ni kwa sababu ya Griffin.
Yeah, but
So bado kumtrust ni ngumu. So guys, sometimes like tunaongeanga na mtu kulingana na venye yako, so unapata tuko na ile humanity pia. So sometimes because of humanity mnaweza kuwa mnaona maybe tunafanya the wrong decision. And that's why tunakujanga hapa tuna seek for your advice. So tukiona umedrop pale ati msamee lakini asirudi job, tunasema by the way, mwingine akuja comment pale sijui usimtrust sana.
Asirudi job. Sana.
Tunajua wenyewe hapa inafaa tu limit trust na Bob. So hapo kwa Bob,
Hapo hivyo kwa Bob guys, tena nataka tu mtuambie tu by the tena drop zile comments, rudieni tafadhali. Bob tumfanye aje? Tumfanye aje?
Nyi mliona, na kama hujaona video by the way, kuna mtu maybe hakuona video, maybe kulikuwa na issue fulani yenye video ilimpita.
Yeah. Unajua
Unaweza rudi uangalie fanye vile Bob alikuja akatusumbua nini nini, anataka kurudi job, ametuambia venye ametumii sana kakitu, akatuonyesha nywele venye inakaa tu hivyo hivyo, unaona.
Venye
But sasa shida ni pia
Ni kijana mwenye hata amebadilika sasa hivi.
Yeah, amebadilika. So the issue unapata pia anti yake venye alikuja akaongelesha Kito vibaya, mpaka Kito akakuwa na stress. I remember Kito alitoka tu, sijui alienda wapi, tukaenda tukamtafuta mimi Marcus, tukapata tu Kito kwa msitu ingine huko ameenda kutafuta Bob peke yake. Imagine juu hiyo stress mpaka ametuacha sisi, hajatuambia anything. Ati nimeenda kutafuta Bob, alitoka tu hivyo hivyo. So sisi tukamtafuta, tukampata, tukasaidiana naye, but kulingana na matamshi ya nini ya anti yake ilifanya mpaka tunaona tu hapana, hakuna haja. Juu alikuwa anasema mpaka ati Kito ndiye amemuingiza kwa hizi vitu bro.
Imagine, imagine.
So unaona, unapata kitu kama hiyo, kama anti yake, unajua tunasema Ilimuumiza Kito.
Hiyo kitu iliumiza Kito sana. Ilimuumiza mpaka anatoka mpaka hata hatujui ameenda.
Yeah, na kila mtu anajua venye Bob alikuja kuomba kazi kwa Kito before, si ndio? Na Kito akampatia job. But mbona anti yake hajaona uzuri wa Kito, anaona tu hii ubaya imetokea hapa katikati. Unajua Tamakas, tukiwa na wewe sijui nini itanifanyikia kesho.
Yes, hauwezi jua.
Na anything it can happen, siwezi anza kukublame na kuanza kublame Kito. Kwanza lazima tujue tuna cover up hiyo situation. Si ni kweli?
Yes.
So yeye sisi kitu ilituuma hadi kauma Kito sana ni ile venye alikuja mpaka anakelelesha Kito, anaambia venye Kito ana releasingi watu wake sijui saa 6 ya usiku, sijui saa 8. Bro, mimi sijaitoka hapa hiyo masaa.
By the guys, si hata saa 1 inakuanga hiyo ni extend, saa extend. Juu si tukimaliza job inakuanga 6 6:30 hapo hivyo.
Yeah, by saa moja hapo, kila mtu amemaliza shughuli zake ameenda.
Kila mtu anaenda.
So unaona akaanza kuwekelea Kito vitu mingi of which Kito hakuwa happy nayo. So sisi tukajaribu tu kusikiza Bob, lakini tunajua tu by the way kitu ilifanyika ni ngumu sana, ni hard na haikufaa hivyo. Ilifaa pia ya kuja atuulize shida iko wapi, tuna cover up hiyo issue kusaidiana.
So guys, story na Bob pia tunataka make calls leo live, leo nasema live. Kwa hiyo live nataka pia kupata hizo story na Bob tuongelee hapo hivyo so that tujue tukikuwa na Kito mwenyewe au vipi?
Yeah, hapo hivyo at least pia,
Yeah, tujue kama mambo itakuwa vula hii ama itakuwa aje. Yes.
Otis ndiye anaingia. Otis, umekuwa wapi?
Otis, umekuwa wapi? Hadi mimi nakuja kukusaidia kutengeneza kamera.
So that's all guys, tunataka tu comment zenyu, support zenu, but the main thing here ni mujae live leo.
Mjae leo tunataka tu Muongee na Kito.
Musikie Kito anasema nini. Yeah.
Yes, si ni hivyo?
Yeah, ukitaka kupiga simu ongea na Kito leo, piga.
Leo.
Comment section kuhusu swali yote unataka kujua, comment.
Leo credit tafadhali tunaomba tumubai.
But sisi wanasema tukiwa live ama Kito akiwa live, avoid video call. Video call. Just make voice call. Kama ni WhatsApp voice call iko sawa, kama ni normal call iko sawa.
Lakini just avoid video call.
Yeah, avoid video call. Hiyo tu achana nayo. But alafu pia ukiona labda unapiga simu na ashiki na ako live, elewa labda ako kwa call ingine. Juu ukiwa kwa call ingine huwezi chukua ingine tena. Inabidi uzime moja, uchukue moja. So elewa, but today mtaenjoy.
So guys, kitu yenye nilikuwa nataka kusema hapa hivi, kitu ya maana is like we talk about Bob arudi job ama asirudi job. That's the first thing. The second thing is that you talk with Kito, awaoneshe hali yake penye yako, Na hiyo shughuli ingine, then alafu tena tuongelee kama Kito atahama ama abaki.
Yeah, by the way, hapo kwa kuhama ama abaki.
Yeah, hizo ni vitu na leo tu inafaa tuongelee hizo guys. Na tunataka comments zenyu zote. Aame, asiame, piga call, aame, asiame.
Yeah, hiyo ni venye wewe mwenyewe utaona.
Tutasema Yeah, venye utaona tukiongea na yeye mwenyewe, tusiseme sisi, tusitoke hapa hivi tena tumwambie Kito, mafans walisema uame.
kulingana na maoni yako.
Unaona?
Yeah.
Na ajaget hiyo nini kutoka approval kutoka kwenyu.
Yeah, so today mjue nyinyi ndio mnamwambia, mwambie ukweli by the way, msimfiche. Kama ni kuhama mwambie ukweli. Yaani ukweli yenyewe unafikiria. And I think up to that sidhani kama kuna kitu kingine.
Sioni kitu kingine, but about Miriam tumeacha tena. Kito mwenyewe inafaa kuja ongelea hapo hivyo live.
Tena mumwambie.
Mumwambie tena amsamee ama msimsamee. Sisi tulisema si hatuwezi msamea, hatuwezi msamee. So yeah. So ni Kito kuja mwenyewe aongelee kitu hiyo story.
So thank you so much. Thank you so much guys.
Thank you so good.
Thank you so much guys for your support and for your time to listen to us. And tunashukuru sana for your endless support. Mimi naitwa Namu au Namu TV venye mmejua, and till next time tungoje ile masaa tuingie pale live, tuje live chat na tuambie Kito ukweli, because leo ndio ile siku mnaongea naye after a long period of time. Thank you.
Guys, tumeongoza.